A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu alayka ya Rasulallah. Sallallahu alayka ya amiral mu'minin. Sallallahu alayki ya Fatimata az-Zahra sayyidati nisa'il alamin. Sallallahu alayka ya Hasan al-Mujtaba. Sallallahu alayka ya Aba Abdillah. Sallallahu alayka ya ibna Rasulillah. Ma khaba man tamassaka bikum wa amina man laja waltaja ilaykum. Faya laitana ya laitana kunna ma'akum sadati fanafuza wallahi fawzan adhima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Usiku wa tano au usiku wa siku ya tano, hasa katika sehemu nyingi, hasa katika Mashia wa Kiarabu, siku ya tano huwa wanaiweka kuwa ni siku ya Muslim ibn Aqil, yani kwamba wanamtaja, si kwamba ati yeye alifariki katika siku ya tano, la, lakini wameifanya ama wamezichagua siku ikawa kila siku wameipatia mmoja katika hawa, na ikawa ndiyo kama ada ya kwamba siku hiyo tunamkumbuka na kumtaja na kuelezea mambo yanayohusiana na yeye yule aliyechaguliwa katika ile siku. Sasa hizi siku zingine pia zinazokuja zina watu ambao wamepatiwa au imekuwa ni mahsusi kutajwa katika siku hizo. Sasa leo Muslim ibn Aqil, mazungumzo yetu tunataka tumjue Muslim ibn Aqil au tuzungumze msiba wake. Lakini kabla ya kuingia kumzungumzia Muslim ibn Aqil, ni vizuri tukiunganisha na mazungumzo yetu yaliyotangulia, ni kwamba Imam Hussein alifika Makka na kutoka Makka kisha akaelekea Al-Kufa, lakini njiani Hur ibn Yazid Ar-Riyahi alipokuwa ameamrishwa, alikuja na jeshi kubwa na kumzuia Imam Hussein, na akawa anamfuata Imam Hussein mpaka kufikia alipofikia karibu na Karbala, akazuiwa kuendelea na safari yake kuelekea Al-Kufa. Basi akaambiwa inabidi uingie maeneo haya ambayo ilikuwa ni Karbala, hapo wakikusudia kufanya mauaji hapo, kwa sababu waliona ni sehemu ambayo inafaa. Sasa Imam Hussein kama tulivyosema huko nyuma, si kwamba thaura yake ilikuja tu, na kuna kitu tofauti ya thaura na intifadha. Thaura ni kitu ambacho huwa ni mapinduzi ambayo huwa yapo yamepangiwa toka mwanzo na taratibu ambayo zipo mpaka kufikia natija. Ama intifadha huwa ni mambo yanatokezea tu, ni kama mapinduzi ambayo yanatokezea. Nini? Watu wanasimama, wanajitokeza, wanaanza kufanya upinzani na viongozi madhalimu ambao wanatawala.
Kama vile hutokea katika siku hizi mara ngapi kumetokezea huko Palestini. Palestini wanakodhulumiwa wakati fulani hutokezea wakaanza vita na ikaendelea kwa siku nyingi, na huwa sio thaura, huwa inaitwa intifadha. Sasa lakini ya Imam Hussein ilikuwa ni thaura ambayo ilikuwa imepangwa toka mwanzo. Tukirudi katika hali za Al-Kufa, mji wa Kufa ulikuwa kama tulivyoelezea ni mji ambao ulikuwa wengi Mashia walikuwa hapo ni wengi, au wapenzi wa Ahlul Bait pia walikuwa wengi, tofauti na sehemu nyingine. Na pia tulisema ni sehemu ambayo kulikuwa kuna wayu siasi, kulikuwa na mwamko wa kisiasa, ufahamu wa kisiasa, na walikuwa wana upinzani sana na Bani Umayya na utawala wa Yazid na Muawiya. Na pia kando ya hapo walikuwa na sifa ya kwamba walikuwa ni watu wanajua vita, walikuwa na wameshiriki katika vita vingi. Kando ya hapo, Imam Ali alijaalia na alichagua sehemu hii kuwa ndiyo capital city yake, na ndio akafanya sehemu ile ikawa ndiyo sehemu yake, ikulu yake ilikuwa pale, na alikuwa na kundi ambalo alikuwa liko nalo pia, majeshi ambao walikuwa nao, makamando pia walikuwa wako nao pia. Sasa kitu ambacho tunataka kuashiria hapa ni kwamba Imam Hussein, si kwamba mambo haya yametokezea baada ya Muawiya kufariki ndio ameanza sasa thaura yake, ndio ameanza harakati. Imam Hussein, tukirudi nyuma kama tulivyosema, kuna barua ile ambayo tulisoma, tulisema ya kwamba alikuwa akimlaumu Muawiya baada ya Muawiya kumwandikia barua. Barua aliyokuwa amemwandikia Muawiya ya kumlaumu Imam Hussein ni kwa sababu ya kuwa Imam Hussein yeye mwenyewe alikuwa amewatayarisha watu, alikuwa na kundi ambalo lilikuwa na harakati za kisiri na walikuwa wana uhusiano, alikuwa akipata habari na akitayarisha, na kuna barua pia ipo, hatuna wakati wa kuisoma sasa hivi, ambayo watu wake walitaka awe atasimama kufanya kumpinga Muawiya. Ndiyo akawajibu akawaambia kwamba la, kaeni. Hasa barua ilikuwa imetoka Kufa, kutoka kwa Mashia ambao walikuwa Kufa, ambao walikuwa ni wafuasi wake, na alikuwa na mazungumzo au uandikaji wa barua baina yao ulikuwepo katika kufikisha habari. Yeye imamu alikuwa akipata habari zinazoendelea, mambo yanayoendelea na huko katika mji wa Al-Kufa. Kuna akina Suleiman ibn Sard na akina Habib ibn Madahir na wengineo ambao na Muslim ibn Ausaja walikuwa katika maeneo haya katika Al-Kufa, ndio viongozi wa Mashia waliokuwa Kufa. Sasa walikuwa na mawasiliano na imamu toka hapo, si kwamba yameanza tu. Sasa Muawiya naye alitengeza kundi kwa ajili ya kuogopa harakati za Imam Hussein, kundi la majasusi ambao walikuwa wakifuatilia na kuchunguza yale yanayofanya Imam Hussein na watu wake, na ndio hapo alipata kujua na akajulishwa kwamba Imam Hussein ana harakati, na ndio barua hiyo ikaandikwa ya kumlaumu Imam Hussein, na Imam Hussein ndio akamjibu kama tulivyosoma ya kwamba wewe ndio ulimuua Hijr ibn Uday, wewe ndio uliyemuua Amru, wewe ndio ulimchagua, ulimfanya nani Ziyad ibn Ziyad, yani Ziyad ibn ambaye ibn Abihi, na kusema ya kwamba huyu ni ndugu yangu, na hali ya kuwa yeye kulikuwa hakuna dalili ya kusema kwamba huyu ni mtoto wako, ndugu ya mtoto wa Abu Sufyan, bali alizaliwa katika nini, nyumba ya Sumeya na akiwa na mumewe ambaye ni Ubaidullah Athaqafi. Sasa hii ni kinyume cha Uislamu kufanya vile. Sasa alimlaumu vile. Sasa hii barua yenyewe inatuonyesha, inathibitisha ya kwamba toka mwanzo imamu alikuwa na harakati. Bali kando ya hapo kuna watu wengine ambao walikuwa nao. Kuna mwanamke mtukufu sana ambaye alikuwa na dauru pia katika zama za Mtume. Huyu mwanamke ni dada yake Imam Ali alayhi salam, Huyu mwanamke alikuwa akiitwa Ummu Hani. Huyu mwanamke jina lake Fakhita, ama alizoeleka kwa jina la nini? Ummu Hani. Huyu Ummu Hani ni mwanamke alikuwa shujaa, na nyumba hii ni ya nyumba ya mashujaa, nyumba ya kina Abu Talib. Yeye na watoto wake walikuwa ni watu mashujaa, watu ambao walijitolea katika kuhifadhi dini na kumhifadhi Mtume. Watoto wake Jaafar ambaye alikuja akawa ni Tayyar, ndugu yake Imam Ali, Jaafar Tayyar, na Aqil pia vile vile ambaye tutaona pia Mtume vile anavyompenda, na Imam Ali na dada yake Imam Ali ambaye ndio alikuwa akiitwa Ummu Hani. Yeye alikuwa ana harakati za kisiri ambazo alikuwa nazo, na ndio alikuwa akiwakusanya na kuwaathiri na nini, kutayarisha mambo katika sehemu. Siku za Mtume alikuwa na dauru katika harakati hizo za kisiri, na pia hapa katika Al-Kufa, hata kabla ya Muslim ibn Aqil, yeye alikuwa yuko kule tangu wakati Imam Ali alipokuwa ametengeza sehemu ile kama nini, sehemu ambaye ni mji mkuu. Aliacha watu walikuwa pale, na alikuwa na kundi lake, na walikuwa na harakati, na walikuwa na uhusiano, na baada hata yeye kuondoka Imam Ali walibaki na walikuwa na uhusiano na maimamu, Imam Hassan, Imam Hussein, na walikuwa wakiwajulisha na walikuwa wakifanya harakati. Si kwamba walikuwa wamefunga mikono yao wamekaa, la, walikuwa na harakati. Na huyu mwanamke pamoja pia na mwanawe alikuwa akiitwa Jada au Juda, kijana wake, yeye pia amekuwa na dauru, wakiwa na ndugu zake pia walikuwa na dauru katika harakati zile za kuwahamasisha watu na kuwaelekeza katika nini, mwelekeo wa Ahlul Bait salawatullahi salamu alayhi, na pia kuweza kufikisha habari ambazo zinazoendelea za kina Yazidi na kundi lake kwa Imam Hussein. Kwa hivyo mambo si ati kwamba yalikuwa hivi hivi. Tukirudi sasa kwa upande wa Muslim ibn Aqil. Muslim ibn Aqil yeye alikuwa mwanzo ni mwanawe Aqil. Aqil ni mwanawe Abu Talib. Aqil alikuwa ni ndugu yake Imam Ali alayhi salam, na huyu wenyewe walikuwa ni mashujaa. Muslim ibn Aqil, huyu Muslim mwanawe Aqil, yeye hata ingawa historia haijaelezewa sana lakini kumuhusu, lakini kwa kuchunguza utapata kiasi cha mambo ambayo yanaelezea, yani zaidi kabla ya mambo ya Karbala hupati maneno mengi sana, lakini kwa ufupi ni kwamba yeye alikuwa ni shujaa wa hali ya juu na alikuwa na nguvu za uongozi, na tunamuona yeye katika vita pia alihusishwa na alishiriki katika vita ambavyo vilifanyika katika Afrika, kwa sababu pia katika zama za nyuma maeneo ya upande wa North Africa, upande huu wa Misri na sehemu hizo, kuna vita viliwahi kutokea na Imam Hassan aliwahi kwenda, Imam Hussein waliwahi kushiriki katika zama za Imam Ali na za wakati Imam Ali akiwa yupo, na yeye pia alihusishwa, alishiriki katika vita hivyo. Na sehemu nyingine pia tunapata alihusika katika vita na shiriki ni katika vita vya Siffin, vita ambavyo Imam Ali alayhi salam alishiriki, alipigana na kina Muawiya na kundi lake Amru bin As. Yeye katika kupigana, kawaida kuna njia ambazo katika vita watu huwa wanapangwa katika vita. Hii system ambayo ilikuwepo ni kwamba kulikuwa kuna upande wa kulia, kuna upande wa kushoto. Wa kulia unaitwa Maimana, upande wa kushoto unaitwa Maisara, alafu kuna sehemu wale ambao wako mbele muqaddam, na kuna upande wa nyuma ambao unaitwa saq. Sasa hizi sehemu huwa wanawekwa watu ambao wana uwezo na wanapatiwa kiongozi katika vita sasa, au viongozi ambao wanasimamia na vita, huenda wakipigana kwa taratibu maalum ambayo kwa kutumia sehemu hizi. Saa zingine wenye kuhujumu Upande wa Imam Maimana, na wakati mwingine uhujumu upande kupitia Maisara. Sasa tunaona yeye pamoja na Imam Hassan na Imam Hussein na Abdullah ibn Jaafar na yeye mwenyewe Muslim ibn Aqil walipopatiwa uongozi wa upande wa Maimana. Hawa ndio walipatiwa uongozi upande huu katika vita vya Siffin. Kwa hivyo tunaona yeye alikuwa ni mtu ambaye anabeba majukumu, ana uwezo na ana shujaa, na alikuwa ni mtu mwenye mwili mkubwa. Inasemekana nguvu zake vile alivyokuwa nazo ni kwamba alikuwa aweza kamchukua mtu, kamshika, kamrusha, kamtupa mbali mpaka kumgongesha kwenye ukuta kwa nguvu ile alivyokuwa nayo. Na ni hawa ni Banu Hashim ambao wanajulikana kwa nguvu na ushujaa na uwezo wa hali ya juu. Sasa tukitaka kujua undani wake, utukufu wake huyu mtu, inabidi tuangalie maneno ambayo yamesemwa mwanzo. Kabla hatujasoma hadithi hii, ni kwamba kama tutakavyoelezea pia, ni kwamba Imam Hussein akiwa Makka alipata barua nyingi mpaka kufikia idadi ya 1200 kama inavyopokelewa na baadhi. Na baada ya kuwa ametimiza hoja imetimia, basi akaamua kumtuma ndugu yake Muslim ibn Aqil, baada ya kuwa amewatuma wengine, lakini alimtuma sasa yeye kuweza kufikisha barua yake muhimu na kutaka yeye awe atafanya kuchunguza hali za watu wa Al-Kufa. Sasa kuna barua ambayo itatuelezea utukufu wake na kumsifia hali yake aliyokuwa nayo. Sasa na pia kabla ya hapo kuna maneno ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hii inatuonyesha utukufu wake huyu Muslim ibn Aqil. Yeye alikuwa na daraja gani kwa Mtume, kwa Mwenyezi Mungu, na katika hali zake mwenyewe alikuwa vipi kibinafsi. Kuna hadithi inasema, Imam Ali anasema, inasemekana Ibn Abbas anampokea, anakielezea kwamba Imam Ali alimuuliza Mtume. Inasema Imam Ali qala Ali alayhi salam lirrasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Huyu alimwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi, Mtume akamwambia innaka tuhibbu aqilan, kaambia hakika wewe unampenda Aqil. Anamuuliza, yani ni swali ambalo nikana kwamba anasema, lakini na ndio anamuuliza, anasema hakika wewe unampenda Aqil, yani ndugu yake sasa Imam Ali. Kala, Mtume akasema wallahi inni la uhibbuhu hubbaini. Sasa haya maneno ni mazito kweli. Mtume wa Mwenyezi Mungu haapi ovyo ovyo, kwa sababu kuapa, ukiapa bure tu hivi kuna kafara, na pia ni kukosa heshima kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuapa kwa kitu ambacho hakina uzito. Sasa lazima kiwe ni kitu ambacho ni kizito kweli, na Mtume anataka kutilia mkazo. Inatosha tu kusema kwake Mtume kitu bila kuapa, tunaamini na ni kitu kizito, lakini kuapa hii ni kuonyesha ya kwamba jambo hili ni zito kweli. Mtume anataka kusisitiza, na ndio anasema ya kwamba wallahi inni la uhibbuhu, yani ametumia kuapa, alafu tena kuna katika Kiarabu kuna dhamiri za kutilia mkazo, inni, yani hakika mimi, la uhibbuhu, bado ile la uhibbuhu, la ile ni ya kutilia mkazo pia vile vile. Sasa ametumia mambo matatu ya kutilia mkazo: kuapa, na inna yenyewe ni ya kutilia mkazo, na la hiyo pia ni ya kutilia mkazo. Anasema ya kwamba anampenda hubbaini, mahaba mawili. Kwa nini anampenda? Au mahaba haya mawili ni yapi? Hubban lahu wa hubban li Abi Talib, ninampenda kwa ajili yake mwenyewe, yani kwa sababu yeye mwenyewe ana ukamilifu, ana sifa zinazostahiki kupendwa, na ndio sababu nampenda. Yani hata kama tuseme angekuwa hana uhusiano na Abu Talib bado ningempenda. Lakini ya pili, wa hubban li hubbi Abi Talib, ninampenda kwa sababu ninampenda Abu Talib. Yani lau kama angekuwa hana sifa nzuri, lakini kwa sababu ya kuwa yeye ni ana uhusiano na Abu Talib, sasa mimi kwa ajili ya kumpenda Abu Talib basi bado ningempenda yeye kwa ajili ya kumpenda Abu Talib. Sasa yeye Mtume anasema anampenda mahaba mawili, sababu mahaba aina mbili. Lakini hapa sasa ndiyo maneno ambayo yanahusu mwanawe Muslim ibn Aqil. Anasema wa inna waladahu la maqtulun fi mahabbati waladika, na hakika mwanawe, mwana wake huyu ambaye ni Muslim ibn Aqil, la maqtulun, atauawa, fi mahabbati waladika, atauawa katika mahaba ya mtoto wako. Yani atakufa kwa ajili ya kumpenda mwanao, katika njia ya kupenda mwanao, sio tu kwa ajili. Unaona, kuna kitu ambacho waweza sema liajli mahabbati, sio kwa ajili ya kupenda mtoto wako, la, yeye si ati kwamba atakufa kwa ajili ya kumpenda mwanao, la, bali atakufa katika njia ile ya kumpenda mwanao. Yani hiyo ndiyo njia kumpenda mwanao, katika kumpenda huko atauawa ili adhihirishe pia mahaba yake kwa mwanao. Alafu kisha inaendelea, baada ya kuwa itakuwa nini? Fatadma'u alayhi uyuna almu'minin, alafu kisha kwa sababu ya kuwawa wa machozi, macho ya waumini walmuslimin, almu'minin, macho ya waumini yatatokwa machozi kwa ajili yake. Watusalli alaihi almalaika, na malaika watamswalia. Waona hizi daraja ambazo yuko nazo, ataathiri umma wote, waumini wote kwa sababu ya kufa kwake wataathirika, kwa sababu ya kuwa yeye ana uhusiano na amekufa kwa ajili ya Imam Hussein, kwa ajili ya kumpenda Imam Hussein, na ataathiri watu wote kiasi kwamba macho ya waumini yatatokwa na machozi kwa ajili yake. Alafu kisha malaika watamswalia. Hii ni daraja kubwa sana ya kwamba mtu anastahiki kuswaliwa na malaika. Watusalli alaihi almalaikati, tena si malaika wa kawaida, almalaikatul muqarrabun, malaika wale ambao wako daraja ya juu wanaitwa muqarrabun, akina nini, Jibril, Mikail, Israfil, hawa ni katika malaika ambao ni muqarrabin, walio karibu na Mwenyezi Mungu kabisa, wa daraja ya juu kabisa. Thumma, kisha baada ya hapo, hapa ndio panasikitisha pia zaidi. Mtume haya maneno hazungumzi tu hivi hivi, ni mambo yanatoka ndani ya moyo wake, ni maneno yako ndani ya moyo wake yanamuathiri, na hakusema tu, kimatendo pia akadhihirisha. Thumma baka Rasulullahi sallallahu alayhi hatta jarat dumu'ahu ala sadri. Alafu angalia pia kilio chake. Kisha Mtume akalia kiasi kwamba machozi yakamtoka, hatta jarat dumu'ahu ala sadri, machozi yalimtoka mpaka yakatiririka, yakafika mpaka kwenye kifua chake, yakawa yanapita kwenye kifua chake. Sasa haya ni machozi ya kawaida? Sio machozi ya kawaida, ni kilio cha hali ya juu. Machozi yakitoka kawaida mara nyingi huishia kwenye shavu, lakini mtu aliye mpaka machozi yatiririke mpaka yafike kwenye kidevu, yafike mpaka kwenye kifua, na ni mtume wa Mwenyezi Mungu, basi kuonyesha ya kwamba huyu si mtu wa kawaida. Mtume anamlilia hivi, maumivu yale aliyonayo sio madogo, ni mazito. Alafu kisha akashtakia Mwenyezi Mungu akasema, thumma qala, mtume akasema, ila Allahi ashku, ninamshtakia Mwenyezi Mungu.
Ma yulqa yalqa itrati talqa ma talqa itrati min ba'di, ninamshtakia kwa Mwenyezi Mungu yale ambayo yatawapata watu wangu wa nyumbani wa karibu, ahlu beiti wangu. Atra ni wale wa karibu, yani akima Imam Hasan, Imam Hussein. Anamshtakia Mwenyezi Mungu yale atakayowapata. Sasa mtu wa kwanza kufanya maombolezo na kilio na majlis ni nani? Ni Mtume. Yeye ndio amefanya kikao cha kwanza na kuelezea, kwa kuelezea hayo na kulia, ndio hayo hayo tunarudia siku hizi katika siku za Muharram kwa kukumbuka na kuwataja haya mambo. Anaelezea msiba ule na analia, na ndio hayo hayo sisi tunatekeleza, tunawakumbuka wale watukufu na tunalia tukiwakumbuka kama vile Mtume alivyofanya. Sasa tukirudi kwenye riwaya ya pili au kitu kingine ambacho chaweza kutuonyesha utukufu wake ni barua yake Imam Hussein alayhi salam aliyompatia yeye Imam, akampatia Muslim ibn Aqil aende nayo huko mji wa Al-Kufa na kuwapatia waumini walioko kule. Sasa barua hii inaonyesha yale yaliyojiri mpaka kufikia pale na ya kwamba hoja zimetimia. Baada ya kuwa barua zimetumwa mpaka kufikia kiwango hicho ambacho tulitaja 1200 kama si, kwenye riwaya moja na labda riwaya nyingine zinaelezea zaidi, ni kwamba Imamu alikuwa ameshaona ya kwamba hoja imetimia, anawajibika sasa kutoka, anawajibika kufanya nini? Harakati ya kuweza kuja kusimamisha nini? Saura na kuweza kulete uongozi kwa Waislamu. Sasa alikuwa kuna mambo mawili ambayo yapo ni ashirie, ni kwamba swali laweza ukauliza, je, ikiwa makhalifa walikuweko, Mtume ikiwa alichagua, mtu aweza akauliza, Mtume, nyinyi mnasema ya kwamba Mtume amemchagua Imam Ali na amemchagua Imam Hassan, Imam Hussein na maimamu wengine kuwa wao ndio viongozi, ndio maimamu, ndio makhalifa. Lakini kwa nini hawakufikia uongozi? Kwa nini hawakufikia ukhalifa? Basi hiyo ni dalili ya kwamba sio hao makhalifa na sio lazima wawe makhalifa. Sasa bado mnadai ya kwamba wao ndio wanastahiki kuwa makhalifa au viongozi. Jawabu ni kwamba kila imamu ana majukumu kadhaa ambayo yuko nayo, anayopatiwa. Hata mtume ana majukumu kadhaa ambayo yuko nayo katika uimamu au pia katika mtume, ni kwamba ana jukumu la kufundisha watu dini. Hili ni jukumu ambalo yuko nalo, awe na uongozi au awe hana uongozi. Hili ni jambo ambalo anawajibika kutekeleza. Jambo la pili ni kwamba yeye ana uongozi, yani wa kisiasa, ana haki ya kuchukua uongozi na kuwaongoza watu, kuketi kwenye kiti cha uongozi na kuwaongoza watu, anawajibika kufanya vile. Hapo nitarudi, ngoja nitaje jambo jingine pia. Ana wajibu pia wa kusimamisha sheria za Mwenyezi Mungu katika ardhi, kuzitekeleza. Wenye maovu, yani kama kadha, ukadhi, anawajibika kutekeleza. Sasa kwa mfano mwizi akiiba, anawajibika yeye atekeleze haki hii Mwenyezi Mungu, zile hududullah, haki, hukumu za Mwenyezi Mungu azitekeleze, aziendeshe katika ardhi, ni wajibu wake. Lakini sasa hili jambo la kutekeleza hukumu za Mwenyezi Mungu haiwezekani ikiwa yeye hana uongozi, hana serikali. Anapokuwa hana uongozi huo, hawajibiki kufanya mambo yale mpaka awe ana uongozi. Ama tukirudi kwa upande wa Jambo hilo la pili ambalo tumesema ya kwamba ana wadhifa mwingine ya kwamba yeye ndiyo awe kiongozi wa kisiasa katika nchi ya Kiislamu, yani achukue kiti kile cha ukhalifa, hiyo ni wajibu. Lakini hili la kwanza, uongozi katika yani, au kufundisha watu dini yao, katika mambo ya kufundisha, huwezi kumnyang'anya, hawezi kunyang'anywa nini jambo hili. Kwa sababu nini? Hili ni jambo ambalo ilmu yuko nayo, ilmu hawezi kunyang'anywa, na uimamu ule katika nyanja hizi ataweza. Na ndio maimamu walibaki na jambo hili, hata ingawa walikuwa wakizuiwa sehemu nyingine, lakini walikuwa wakifundisha watu dini yao na kuihifadhi. Ama jambo la kwanza hilo, jambo la pili ambalo tumetaja ni kwamba uongozi wa kisiasa au kuketi kwenye kiti cha ukhalifa kuna masharti. Sharti ni kwamba yeye mwenyewe ajitahidi aweze kufikia na kuhifadhi jambo hilo, na jambo la pili ni kwamba umma pia unawajibika kumuunga mkono na kumsaidia kufikia jambo hili. Ikiwa umma utapuuza, basi hataweza. Watu ambao hawastahiki kuchukua kiti hiki ndio watachukua, na hapo atakuwa lawama itarudi kwa umma. Kwa hivyo umma unawajibika kufanya harakati, na ndio sababu tunarudi pale katika ile nukta ya kwamba Imam Hussein pamoja na kuwa yeye ana harakati ya thaura, anawaandaa watu na anataka wawe watatekeleza wadhifa wao mpaka hoja itimie, na ndio sababu anawaandikia barua, anasubiri kutoka kwao barua za kumuunga mkono na kuonyesha ya kwamba wako pamoja. Tukirudi kwa upande wa siku hizi, mfano wa lugha saizi ya kisasa ndio tuweze kuelewa, ni mfano ya kwamba mtu mnapotaka aweze kufikia kwenye ubunge, apate kuwa ni kiongozi katika serikali ambaye anatetea haki zenu, ikiwa nyinyi hamtamchagua atawezaje kufika pale? Wajibu sio wake peke yake, wajibu ni wa umma na yeye, ni lazima mshirikiane. Yeye awe atatekeleza upande wake na nyinyi muwe mtatekeleza upande wenu kwa kumchagua na kumpigia kura. Ndio vile vile Imam Hussein alikuwa hawezi kufanya harakati zile bila wale kumuunga mkono na kumnusuru, na ndio sababu alikuwa anangoja hoja zitimie. Sasa kwa hivyo, na ndiyo hali hiyo hiyo ya Imam Ali. Yeye kwa nini, jawabu ya swali ile ni kwamba kwa nini basi tunasema kwamba yeye ndio imamu wa kwanza na hakuweza kufikia? Kosa lilikuwa si upande wake, umma ndio haukutekeleza wadhifa wao. Lau kama wangetekeleza wadhifa wao, yeye angefika kwenye kiti cha ukhalifa. Ndiyo katika wakati Imam Ali ilipofika ukhalifa wake, khalifa wa nne, wao ndio walikuja baada ya kuwa wamejua wamekosea, wakaja na wakamwambia kwamba sasa wewe ndio lazima uchukue kiti hiki cha ukhalifa. Ndio akaweza kuwa khalifa. Wakati huo walitekeleza wadhifa wao kwa kunini? Kumpatia au tuseme kumpigia kura kwa lugha ya kisasa. Sasa turudi kwa Imam Hussein. Imam Hussein katika huko Maka, yeye alikuwa anataka mambo yatimie, thaura yake iwe sawa, mambo yawe yametimia, hoja zimetimia pande zote, na yeye pia anatekeleza mambo ya kuandaa ndiyo thaura yake iwe yenye kuwa na nguvu. Sasa hii barua ambayo tunasoma baada ya kuwa mtume au watume wa mwisho waliotumwa kutoka Al-Kufa, imamu ndio akawa amesema sasa hoja imetimia, basi akaandika barua na akamchagua Muslim ibn Aqil. Sasa tusome hapo mwanzo na tuweze kujua pia daraja za Muslim ibn Aqil katika barua hii. Imamu anasema ya kwamba watu wa mwisho kwanza ambao waliokuja kumletea barua alikuwa ni Hani ibn Hani na Said ibn Abdullah. Hao ndio watume wa mwisho waliotumwa kwa Imam Ali huko Makka. Anasema katika barua, Bismillahir Rahmanir Rahim, min al-Husayn ibn Ali ila al-mala min al-muslimina wal-mu'minin. Barua hii inaiandika yani kwa jina la Mwenyezi Mungu kutoka kwa Hussein ibn Ali kwa al-mala Minal muslimin wal mu'minin, yani na katika makundi au wengi wa nini wa Waislamu na waumini. Amma ba'd, fa inna Hani'an wa Sa'idan kad qadima alayya, hakika huyu Hani na Said wamekuja kwangu, wamenifikia, bikutubikum, wakiwa wamebeba barua zenu. Wakana akhiru man qadima alayya min rusulikum, na hawa ndio wa mwisho waliokuja kwangu kutoka kwenu katika watume wenu mliowatuma. Wakad fahimtu kulla alladhi iktasastum, na nimefahamu yote ambayo mmeelezea, wadhakartum, na mliotaja katika barua hizo. Na mukhtasar wa barua hizo ni hii: wa maqalatu jullikum, na kauli ya wengi wenu ni hili, annahu laysa alaina imamun, ya kwamba sisi hatuna imamu, hatuna kiongozi. Faqbal faaqbil, basi njoo. Hiyo ndio kauli yenu nyote, wengi wenu wanasema hivyo. La'alla Allahu yajma'ana bika ala alhuda, huenda Mwenyezi Mungu akatuunganisha na wewe katika uongofu, walhaq, na katika haki. Wa inni ba'ithun. Sasa hiyo amenukuu mambo yao, sasa anaelezea kwa upande wake. Sasa baada ya kuwa mambo yametimia hayo, hoja zimetimia, na yeye sasa anatekeleza nini kwa upande wake? Anasema wa inni ba'ithun ilaykum akhi. Sasa huyu ni Muslim bin Aqil, taarifa kumhusu, maelezo kumhusu, ni nani huyu, anamfafanua Imam. Anasema wa inni ba'ithun ilaykum akhi, na hakika mimi ninamtuma kwenu akhi, ndugu yangu, wa ibn ammi, na mtoto wa ami yangu, binami yangu. Sasa neno hili akhi kwanza lina maana gani? Wenye kuisoma hii barua katika wasomi wanajaribu katika kufafanua maana ya akhi inayokusudiwa hapa. Akhi ina maana tatu vile wanavyosema. Akhi inaweza kuwa ni akhi wa nasaba, yani wa damu, na ndio inawezekana ikawa huyu anakusudia akhi, yani ndugu yangu ambaye ni kutokana, kwa sababu ni cousin, na cousin binami wanakuwa ni wanaitana pia ndugu. Lakini inaweza kuwa ina maana nyingine ya kwamba akh katika manhaj, katika mfumo, yani wana mfumo mmoja, fikra zao ni moja, mfumo wao ni mmoja, na wakiunganisha wanasema mfano wake ni Nabii Bibi Mariam alipokuwa kininio, alipokuja na mtoto kwa wana wa Israeli, wale viongozi maruhubani, makasisi walimwambia, ya ukhta Harun, ma kana abuki mraa sautin wa ma kana ummuki baghiya, ewe dada ya Harun, baba yako na mama yako walikuwa yani si waovu na walikuwa si wazinifu. Sasa wanasema Harun ni nani? Katika kufasiri wengine wanasema Harun alikuwa ni ndugu yake Musa. Sasa na ukiangalia zama ambazo Harun alikuweko na zama ambazo Mariam alikuweko ni miaka mingi sana, ni karne kadhaa. Sasa huyu ataitwaje? Huyu ni dada yake yule. Sasa ndio wanasema maana yake ni kwamba walikuwa yuko katika mfumo moja, katika fikra moja, na ndio sababu akamwita dada yake. Sasa kwa hivyo hapa inawezekana kwamba akh yani ni ndugu katika mfumo, katika fikra. Nyingine ni akh kwa maana ya nini? Akhun fillah, ndugu katika nini? Mwenyezi Mungu, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Sasa hii ndiyo daraja ya juu zaidi, na hata tunakuta pia kama vile Mtume anamuita Imam Ali ndugu yake. Kwa sababu nini? Walifanya muakhat, kama vile tunafanya siku ya Ghadir Khum, mtu anamfanyia mwenzake, anampatia mtu mkono na anamwambia akhaituka fillah, nimekufanyia kwamba wewe, nimekufanya wewe ndugu yangu na wewe mimi ni ndugu yako, nini nini. Hiyo ni muakhat. Sasa Mtume anamuita Imam Ali akhun kwa sababu ya hiyo daraja. Huenda ikawa pia maana nyingine ambayo inayokusudia huyu pia ni daraja, kama vile Imam Ali ni ndugu yake Mtume na huyu pia ni ndugu yake, sio ndugu ya damu, ndugu ya muakhat. Sasa na ndio sababu akatumia maneno haya, Akhun na nani na ibnu ammi. Sasa hiyo na hii inaonekana kama ndio hii inakuwa ni daraja ya juu kabisa. Wa inni ba'ithun ilaykum akhi, ninawatumieni ndugu yangu, wa ibn ammi, na mtoto wa ammi yangu, wa thiqati min ahli baiti, na yeye ni thika, yeye ni tumaini langu, tegemeo langu, my confidence. Yeye ninamtegemea, yeye ndiyo ninamwamini, tegemeo langu katika mambo yangu. Min ahli baiti, katika ahlu baiti wangu. Yeye ametokana na ahlu baiti na niye amenichagua katika wote ambao walikuweko, na kuonyesha ya kwamba alikuwa anastahiki jukumu hili kuwa safir. Kuna wengine walikuwa watukufu, kwa nini imamu hakuwachukua? Si haimaanishi kwamba walikuwa hawastahiki, lakini kuna Ali Akbar, kuna Abbas, wengine wote walikuwa pale watukufu pia vile vile. Lakini kwa nini akamchukua huyu? Ni kwa sababu alikuwa ana sifa za ambazo anastahiki. Wale walikuwa na majukumu mengine pia ambayo alikuwa watawajibika, ambayo ni muhimu zaidi kuwa nayo yeye kubaki kwao. Lakini huyu, unajua, kwanza kama unapomtuma mtu kama nini, kama balozi wako, safiri wako, balozi anatakana awe ana sifa zile ulizonazo au karibu na sifa zako, ili aweze kutekeleza yale ambayo unayotaka ama kama yale ambayo unaweza kutekeleza. Na ndio sababu hata siku hizi unaona safiri au balozi au ambassador anapotumwa katika nchi nyingine, wanapozungumza naye wanamuita kama yule rais, Your Excellency, yani kwa sababu wanaona ndio yeye aliyetumwa, na anatakikana kuwa na sifa zinazostahiki za kuweza kutekeleza majukumu yote ambayo yako kule. Kwa hivyo alikuwa na sifa zinazostahiki, na ndio sababu Imam alikuwa kwake ni thika, ni mtu ambaye anamtegemea, ana matumaini kwake. Fa in kataba ilayya, unaona vile anavyoamini mtegemea kiasi kwa kwamba chochote anachoona kule akimfikishia, basi amri imekamilika, mambo yametimia. Hayo ambayo alisema imamu anatekeleza kufuatana na kauli hiyo. Fa in kataba ilayya annahu kad ijtama ra'yu malaikum, yani basi akiniandikia na kunijulisha kwamba rai zenu mlio wengi, wa dhulhija, na wengi katika wenye akili zaidi, walfadl, na wenye fadhila, ikiwa wataungana mkono wote na wawe na rai moja hiyo, anijulishe ala mithli dhalik am ala mithli ma qadimat bihi rusulukum, yani na yale mambo ambayo akiniambia yanafanana na yale ambayo mmeandika kwenye barua zenu na mmewatuma wajumbe wenu. Wa qara'tu fi kutubikum ma qara'tu, na yale ambayo nimesoma kwenye barua zenu. Aqdimu alaikum, nitakuja kwenu, washikan, haraka, karibuni, insha Allah, insha Allah. Fala umri mal imamu illa alhakimu bilkitab, na ninaapa kwa umri wangu ya kwamba imamu si mwingine ila mwenye kutekeleza kuhukumu kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu, walqaimu bilqist, na mwenye kutekeleza kwa uadilifu, addainu bidini alhaq, mwenye kufata na kutekeleza kwa dini ya haki, alhabisu nafsa, ambaye anahifadhi na kuchunga nafsi yake, ala dhati llah, kwa dhati ya Mwenyezi Mungu au kwa matashi ya Mwenyezi Mungu. Wassalamu wassalam. Na kumalizia sasa hapo tumeona pia nukta ambazo zipo za kuthibitisha utukufu wake huyu, yani kwamba huyu aliyetumwa alikuwa si mtu wa kawaida, alikuwa ni mtu mwenye kutegemewa, alikuwa ni mtu mtukufu. Na tumeona pia huko nyuma kwenye hadithi ya Mtume ya kwamba atakufa katika mahaba ya Imam Hussein, na waumini na malaika, waumini watalia kwa ajili yake na malaika watamswalia. Na pia tumeona Mtume mwenyewe baada ya kuelezea hayo maneno mwenyewe akaangua kilio na akalia sana na machozi yakamtoka mpaka kufikia wapi? Kwenye kifua chake. Yani hayakubaki kwenye mashavu, bali yalikuwa ni mengi machozi kiasi cha kufikia mpaka kwenye kifua chake. Na Mtume akamstakia Mwenyezi Mungu hali ambayo Wanawe, kizazi chake kitapatwa na mateso ambayo atakawapata. Tunamuona miongoni mwa sifa pia nyinginezo ambazo yuko nazo ni kwamba tukirudi kwenye ziara yake, anasifika kwa sifa muhimu pia sana. Katika salamu inatuonyesha daraja aliyofika. Anasema, tunasema tukimtolea assalamu alaika ayyuhal abdu salih. Ikiwa kipengele cha kwanza kinaonyesha alifika wapi katika daraja za ibada na uchamungu na kujitakasa. Amefikia daraja ya al-abdu salih. Abd ni daraja ya juu kabisa, hakuna daraja zaidi ya daraja hii. Na ndio sababu sisi hata tunaposema yani mja wa Mwenyezi Mungu, mtumwa wa Mwenyezi Mungu, hata mtume tunapopiga shahada, hata kabla hatujataja ya kwamba yeye ni mtume au ni rasul, cha kwanza tunasema ni abd. Ashhadu anna Muhammadan abduka wa rasuluhu au abduhu wa rasuluhu. Abd ni daraja ya kwanza ambayo mtu anakuwa amefikia. Mtu anapojitakasa, kuna mambo mawili, ima uwe mtu huru au uwe mtu mtumwa. Na huwezi kuwa wewe ni mtumwa wa vyote na ni huru kwa vyote. Lazima utakuwa na sifa mbili hizi. Haiwezekani mtu awe atakuwa ni mtumwa tu au ni mtu huru tu. Sasa kitu muhimu ni utumwa wako utakuwa wapi na uhuru wako utakuwa wapi. Wewe ndio unachagua utakuwa mtumwa wa nani na utakuwa huru kutoka kwa nani. Sasa mtu anapokuwa ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu kabisa, anakuwa huru kutokana na vyote. Anakuwa si mwenye kuabudu visivyokuwa Mwenyezi Mungu, havitii visivyokuwa Mwenyezi Mungu kwa sababu havistahiki. Huyo ndio mtu ambaye mtumwa kabisa, ndio tunasema huyo ndio yuko huru kabisa. Mtumwa wa Mwenyezi Mungu kabisa ndio yuko huru kabisa. Lakini kinyume chake ni mtu ambaye yeye ni mtumwa wa asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Anakuwa yeye ni huru kwa Mwenyezi Mungu, hamtii Mwenyezi Mungu, yeye yuko huru, lakini anakuwa ni mtumwa wa shetani, ni mtumwa wa binadamu, ni mtumwa wa visivyokuwa Mwenyezi Mungu. Sasa sifa kubwa kabisa ni mtu kufikia utumwa wa Mwenyezi Mungu, al-abdu salih wa alhiqni bisalihin, na niunganishe na Nabii Ibrahim ali katika dua yake anamuomba Mwenyezi Mungu niunganishe na watu ambao ni salihin. As-salihina ni ahlul bait wenyewe. Sasa mtu anapofika daraja juu pia unakuwa ni katika salihin. Sasa ni abdu salih, mja ambaye ni katika salihina, mwema kabisa. Alafu pia tunasema almuti'u lillah. Hii daraja pia ni kubwa sana katika daraja. Tunamkuta yeye na wengineo kama Abul Fadhl Abbas, na wamefikia daraja hizi kwa kufanya haya, kwa sifa hii. Ukiweza kufikia hii daraja, basi umekuwa katika wale ambao wana daraja za juu. Almuti'u lillahi wa lirasulihi wa liamiri lmu'minina walhasani walhusein, yeye mtiifu kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake na amiri lmu'minin na Imam Hasan na Hussein. Na aya yenyewe inasema atiu Allah wa atiu rasul wa ulil amri minkum, mtiini mtume Mwenyezi Mungu na mtiini mtume wake na walio na amri juu yenu, yani ahlul bait. Alafu tunaambiwa man ataa rasul faqad ataa Allah, mwenye kumtii mtume atakuwa amemtii Mwenyezi Mungu. Sasa ahlul bait lazima tuwatii katika mambo yao, kwa sababu kuwatii ni kuwatii, ni kumtii mtume, na kumtii mtume ni kumtii Mwenyezi Mungu. Sasa yeye amefikia daraja ya kwamba ameweza kuwa ni mwenye kusifiwa na sifa hii. Na kuna sifa nyinginezo nikimalizia ni kwamba yeye ushujaa aliyokuwa nao ni ushujaa wa hali ya juu wa kipekee, ushujaa ambao yeye kuwa peke yake hakumfanyi arudi nyuma, yuko tayari kupigana akiwa peke yake. Kuna watu ambao huwa mashujaa, lakini anapokuwa na watu wengine, anapoona kuna wengine anapata nguvu, lakini akiachwa peke yake, basi nguvu zake zinaisha, hofu inampata, Wasiwasi unampata, ushujaa unaondoka. Lakini shujaa ni yule ambaye hata abaki peke yake, yupo atapigana mpaka mwisho. Na hili jambo tunalipata, yeye amejifunza kutoka kwa ami yake Imam Ali alayhi salam.